Mlijikwaa pabaya. Wanangonga, mlijikwaa pabaya. Lakini tumshukuru Mungu, siku hazigandi. Muda umekwenda na sasa ni wakati wa kusahihisha makosa yetu. Na niwapongeze viongozi kwa kuona huu mkutano ufanyike nyumbani kwa huyu ambaye ameturudisha nyuma kimaendeleo, ili salamu zimfikie bila chenga. Maana mngeenda kufanya mbali angesema oh, niliambiwa, niliambiwa. Lakini hapa zinamfikia, naamini barabara hapo alipo taarifa inamfikia vizuri. Viongozi, endeleeni kuchoma sindano pale ambapo mnaona pana tatizo. Kwa huyu ambaye amesababisha maendeleo yetu kusimama, hili ni jipu, lazima tulitumbue. Anayepingana na Magufuli anajisahaulisha tu, sio kwamba afahamu. Hivi jamani, kuna mtu asiyejua umuhimu wa Magufuli kwenye hili taifa? Wote tunafahamu, si ndio? Hadi mtoto mdogo anafahamu umuhimu wa kuongozwa na Magufuli. Mambo aliyoyafanya huyu mzee ni mazito. Wazee wangu hapa nikimsimamisha anaweza akatoa ushuhuda. Maana hawa wenzetu wamekula chumvi, wameishi umri mrefu, mmeshuhudia mengi. Viongozi waliopita ni wengi. Haya yaliyofanywa na Magufuli tunaweza tukayazungumzia kwa utofauti, au sio baba? Ukiona mzee yule anatikisa kichwa, je, mambo yamekaa sawa kwa Magufuli? Magufuli oye! Magufuli oye! Na hizo ndio sababu za kumpa kura za heshima tarehe 28 asubuhi na mapema. Hebu tuupe huu mwamba hizi kura za heshima, afu tuendelee kushuhudia miujiza. Tutashuhudia mengi. Miaka 5 madege yanapishana huko angani. Madege yanapishana. Zile ndege wewe mwanangonga unaweza ukasema mimi mbona sijai kupanda? Hata kama yanapishana yananihusu nini? Ndugu yangu, zile ndege zinakuhusu. Tunapoongelea vituo vya afya zaidi ya 300, ni mapato yanayotokana na wale wanaopanda zile ndege. Wewe upandi unachangia huku kwa namna yako. Yule anayepanda mle ndani ya ndege zetu pamoja na hawa wanaopiga piga kelele, hawa ndio viongozi wa kwanza kupanda ndege zetu. Hao viongozi wao wote wanasafiria ndege zilizonunuliwa na Magufuli kwa akili yake na ujasiri wake. Lakini sisi Tanzania ni wazalendo. Chama cha Mapinduzi hatuna shida na mtu. Kwa hiyo ndugu zangu Wanangonga, kwa sababu tunazindua rasmi kampeni zetu, niwaombe, ninaamini hapa wengi wetu ni viongozi, tena viongozi wa chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Tukawahubirie wenzetu kwenye matawi. Kwa nini tunasisitiza Chama cha Mapinduzi kipate mafiga matatu? Tunamhitaji rais anayetokana na Chama cha Mapinduzi, tunamhitaji mbunge Kyela, tuna mdogo wetu kaka yetu kaka Ali, si ndio jamani? Jembe lile, yule rafiki yangu namfahamu vizuri sana, tinga tinga lile. Yule hana mchezo anapokuwa kazini. Kimweka pale Magufuli, ukamweka Ali Kinanasi, mwisho wa siku nakuja kumalizana na mzee wangu hapa. Ngonga, tunakuja kuongea masuala mengine. Ngonga oe! Ngonga oe! Ninafahamu umeme pia huku bado tatizo. Nakasikia kajenereta pale. Nimekachungulia, nimefuatilia nguzo, nikasema hivi wanangonga nini jamani? Na huu sio wakati wa kungurumisha jenereta pale. Mlikosea kumpa yule mchumia tumbo. Ameenda kule kufanya yake. Hadi leo Ngonga jamani mnangurumisha jenereta. Hapa ilibidi tu tuchukue nyaya za umeme pale sharp zinakuja hapa tunafanya yetu na DJ. Tunaelewana ndugu zangu? Hivi ni nyumba ngapi zitaweza kungurumisha jenereta? Si ni tatizo hilo?
Kwa nini tuishi kama hatupo kwenye Tanzania hii ya Magufuli? Tanzania hii inayoongozwa na Magufuli sio hii. Hebu tuchagulieni huyu diwani wa CCM akahakikishe anasimamia haya ili umeme uje. Na umeme kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi inatuelekeza bayana. Maeneo kama haya ya Ngonga, kuunganisha kwenye nyumba yako ni 27,000 tu. Unalipa 27,000 unaingiziwa umeme. Lakini yatawezekana kama utaruhusu kiongozi mwenye uchungu na maendeleo. Viongozi wenye uchungu na maendeleo, ndugu zangu Wanangonga, wanatokana na Chama cha Mapinduzi. Tuhakikishe tarehe 28 hatuharibu kura zetu. Usijaribishe tena, ulishajaribu, madhara yake umeyaona. Sasa ni wakati wa mabadiliko ya dhati kwa lengo moja, tunahitaji maendeleo. Ninaamini mzee Mwasikanda hawezi kutuangusha. Ukimwangalia tu baba wa watu, hebu mzee simama wakuone. Mnaliona jembe? Mnaliona jembe? Huyu ni mzee wa kazi. Yaani huyu unaweza ukaangalia hivi ukasema mbona kama umri unataka uende saa tisa tisa. Bwana we. Simama naye pale, toka naye mbio uone mambo yake. Kasi ni ya 4G. Wanangonga, msifanye makosa. Tarehe 28 mzee Mwasikanda ndio wa kupata kura za heshima.